National team, hili si jambo la ajabu sana, na watu wengi wanajenga hoja, wanasema Faisal ndani ya miezi mitatu hayupo, kwa nini anaitwa hivi? Tujiulize, ni mara ya kwanza kutokea kwenye football duniani? Tujiulize, ni mara ya kwanza kutokea kwenye football ya Afrika? Tujiulize, kwa mara ya kwanza kwa Faisal kumetokea kwenye football ya Tanzania? Sio kweli, ni jambo la kawaida kwenye football kutokea. Ziko nchi kubwa duniani zilizoendelea soka kupitia sisi, wameshafanya haya ambayo aliyofanya mwalimu wa taifa. Kwa hiyo mimi kwangu binafsi Faisal kuwa kwenye timu ya taifa, no doubt. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji kijana ambaye taifa linatakiwa limwangalie, taifa linatakiwa limtunze. Kwa hiyo Faisal kuitwa kwenye national team kwa sababu miezi mitatu alikuwa nje, mimi kwangu no doubt. Sina uwezo wa kudoubt hilo. Limeshatokea kwa Simon Msuva, hana timu lakini aliitwa katika timu ya taifa. Nani alidoubt? Nani alidoubt? Kwa nini una doubt Faisal kuita national team? Ndio kile nilichokwambia, shida ya nchi hii, siasa za Usimba na Uyanga zinaleta shida kwenye mpira wetu. Ni jambo ambalo limetokea kwenye nchi nyingi tu duniani. Nikiamua kuzitolea mfano au kuzizungumza nitakula muda mwingi mno, lakini kwangu binafsi nimpongeze mwalimu kwa kumwita Faisal, kwa sababu Faisal anakwenda kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo msaada wake hendi kuisaidia klabu, anakwenda kuisaidia timu nini ya taifa. Kwangu binafsi no doubt katika hilo.
Kuhusiana na sakata lake yeye na Young Africans palipofikia Yanga bado wanasema Faisal haki yake kurejea kempu, ingawa Faisal amepeleka barua ya kuomba kuvunja mkataba.
Unajua swala la Faisal mara nyingi huwa sipendi sana kulizungumza, kwa sababu unapozungumzia swala la Faisal unakwenda kuzungumza kwenye hisia za watu, unakwenda kugusa kwenye mapenzi ya watu. Lakini swala la Faisal, kamati ya hadhi na haki ya wachezaji ndio wao wamekuwa tatizo katika hili jambo, kwa sababu iko hivi, ukiwasikiliza wanasheria wa Faisal wanadai katika ule mkataba Faisal ana haki ya kuvunja mkataba. Kamati inasema Faisal ni mchezaji halali wa nani? Wa Yanga. Sasa kamati ilitakiwa itoke hadharani iseme Faisal uvunjaji wake kimkataba kwa mujibu wa sheria namba hii, kwa mujibu wa sheria kifungu hiki, Faisal amekosea kuvunja huu nini? Mkataba. Unajua shida wa Tanzania wengi, kuna mkataba alafu kuna kanuni za mkataba. Shida iliyopo tunashindwa kutofautisha hivi vitu. Mkataba ni kati ya Faisal na Dar es Salaam Young Africans. Kanuni zinakuwa ndani ya mkataba. Kanuni FIFA na kanuni zake ambazo yeye ametengeneza. FIFA hatengenezi mkataba. FIFA anatengeneza nini? Kanuni. FIFA anapotengeneza kanuni anaziacha. Nyinyi vilabu mnao uwezo wa kutumia zile kanuni, au kama mkutaka kuzitumia mnaweza kuziacha, lakini za kwenu mtakazozitengeneza, unielewe vizuri hapa, za kwenu mtakazozitengeneza zisiwe kali zaidi kupita nini za kwao. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mkataba Faisal, mimi nafikiri kamati ingetoka hadharani kuzungumza kwamba kwa mujibu wa mkataba wa Yanga, kwa mujibu wa kipengele namba hiki, Faisal amekosea, hana mamlaka ya kuvunja mkataba na klabu. Kwa sababu leo Faisal anatamba anasema nimevunja mkataba kwa mujibu wa sheria kifungo namba 14 kinachosema mchezaji akitaka kuvunja mkataba na klabu ni kulipa signing fee ya muda wote na mshahara miezi mitatu. Kwa hiyo kamati baada ya Faisal kujitetea katika hii, mimi na imani kwamba kamati ingekuja ingesema hapana, kwa mujibu wa kifungu namba 20 Faisal alikuwa hana nini? Hana haki. Lakini nataka nikwambie Faisal shida moja tu inayomkuta Faisal, anashindana na taasisi, hawezi kutoboa brother. Na siku zote katika vilabu vya Simba na Yanga, maana yake vilabu tu tunaita, lakini hizi ni taasisi. Kwa mtu mmoja kwenda kushindana nako na kushinda kesi ni ngumu, kwa sababu kuna viongozi wa serikali humo, kuna wanasiasa humo wameingia, kuna matajiri humo wameingia, kuna muda wanalazimishwa kwa namna wao wanavyotaka, na ngumu sana taasisi kushindwa na mtu mmoja brother. Lakini ukweli uko hivi, niombe sana kamati, Faisal bado ni kijana mdogo sana. Kuna muda wanatakiwa wafanye maamuzi kama wazazi. Leo mwenyekiti wa ile kamati ya hadhi na haki ya wachezaji akae afikirie, jambo hili ningekuwa mimi ndio mwanangu limemkuta, ingekuwaje? Ningechukua maamuzi gani? Si umeelewa vizuri? Lakini swala la Faisal limegubikwa na wimbi kubwa sana, kwa sababu sitaki kuzungumza mbele ya media, wanasiasa wanaharibu mpira wa nchi.
Wanasiasa wanatuharibia mpira wa nchi. Ngoja tumalize na la mwisho kuhusiana na shirikisho la soka la Tanzania TFF. Ingawa ligi yetu ilisogea mpaka kwa ligi bora namba 5 barani Afrika na namba 39 duniani. Sifa zote zinaenda kwa vilabu. Wengine Simba wanajipakulia manyama, wengine Yanga wanajipakulia manyama. Hatukuona sifa kwenda kwenye shirikisho kwa maana TFF ambao ndio wanasimamia hizi ligi kupitia chombo chake cha bodi ya ligi. Binafsi unazungumziaje? Maanake TFF imekaa kwenye sekta ya kulaumiwa tu. Tukisikia hapa tatizo la fulani tunalipeleka kwa Karia, Kidau, wamekuwa wakibeba lawama nyingi sana, lakini pia haziendi sifa kwa upande wao.
Labda niseme tu jambo moja. Kuna msemo wa Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Katika mtu ananyimwa haki sana katika Jamhuri ya Muungano, hususan katika swala la michezo, basi rais wa TFF Bwana Wallace Karia. Nilizungumza juzi na nitaendelea kuzungumza. Na ufahamu mpira wa nchi hii, unidanganyi. Maana yake na ufahamu nimeanza kujua toka mwaka 83 84. Toka mpira wa nchi hii unaanza kuitwa FAT mpaka unaitwa TFF. Katika kiongozi wa juu aliyefanikiwa ni Wallace Karia kama rais wa TFF. Na amefanikiwa katika nyanja nyingi tu. Na ndio maana kuna muda nakaa najiuliza, hivi nyinyi wanahabari hamuoni? Hivi hawa wachambuzi hawamuoni? Shida ndio ile ile. Wanasiasa wanakuja kuharibu mpira kwenye nchi hii. Lakini kiuhakika ni kiukweli, Karia amefanikiwa kwenye nyanja zote za soka katika nchi hii. Leo Simba iko toka 36, sijui wanavyosema wenyewe historia. Yanga toka 35 historia. Lakini vilabu vyote hivi muda ambao vimekuja kufanya vizuri na kupata maendeleo, muda ambao Karia yuko madarakani. Sasa unajiuliza kwa nini muda wote vilabu hivi havikuweza kufanya vizuri, kipindi cha Karia vinafanya vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu strategy aliyotengeneza Karia, mfumo aliyotengeneza Karia katika mpira umepelekea vilabu hivi kufanya vizuri. Leo tuna ligi bora katika ligi barani Afrika. Kama ulivyozungumza, ndani ya bara la Afrika sisi ni watano brother. Ndani ya dunia sisi wa 39. Lakini katika watu wa kwanza waliopinga, wachambuzi na ninyi waandishi wa habari, japokuwa nyinyi ndio TV hamupo. Nielewe vizuri hapo mdogo wangu. Japokuwa waandishi wa habari hawataki kulisema hili, lakini mimi nasema kwamba tatizo la mpira kwenye nchi Karia amelitibu kwa 100%. Na ndio maana tuna uwekezaji mzuri. Wewe jiulize wawekezaji waliokuja kuwekeza katika mpira nchi hii 2010 hawakuwepo? 2015 hawakuwepo? Kwa nini wamekuja kuwekeza 2017 18 kwenda kwenye 2020? Kwa sababu mfumo mzuri uliotengenezwa na chama cha soka unakwenda kuwavutia wawekezaji kwenye nchi hii, na ndio maana wanakuja kuwekeza. Leo tunakuwa na ligi bora katika ligi bora barani Afrika. Lakini waandishi wa habari ndio wamekuwa kwanza kwa wapingaji, wachambuzi ndio wamekuwa wapingaji kwa sababu tu wana interest na Karia. Sio, umeelewa vizuri brother? Labda nataka nikwambie kuna vitu vikubwa sana Karia anavifanya katika nchi hii, na waandishi wa habari wanavijua, lakini hawataki kufanyaje? Kuvisema. Kwa hiyo ukiniulizia shirikisho la soka, Mheshimiwa Karia ameunda bodi ya ligi chini ya Bwana Kisongo, katibu mkuu wa TFF Bwana Kidau, makamu wa rais Bwana Nyamlani. Nichukue nafasi hii niwapongeze, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri, wasirudi nyuma, waendelee kupambana ili kuhakikisha football ya Tanzania inasogea. Leo tunavyozungumza, Simba anacheza Jumamosi, Yanga anacheza Jumapili. Juzi nilikuwa napitia taratibu za CAF, tuna 99.9% mwakani kupeleka tena timu nne katika mashindano ya CAF. Si unanielewa vizuri blaza? Maana yake hii ni mara ya tano mfululizo. Sasa tuulize, rais wa TFF ni nani? Hapo mwanzo marais hawakuwepo? Kwa nini hatukupata hiyo nafasi? Hii kwa sababu uwekezaji, kwa sababu miundombinu mizuri iliyowekwa na chama cha mpira leo inapelekea vilabu vyetu vinafanya vizuri. Kwa hiyo niseme tu, nimpongeze sana Mheshimiwa Karia. Na hili lililomkuta Karia ndio system ya dunia ilivyo. Samahani kidogo sitaka kwenda, lakini ukienda hata katika dini, kusoma Taurati, kusoma Injili, kusoma Zaburi, kusoma Qur'an, wako watu wakubwa walipingwa. Ili vitabu vya dini viwepo, lazima wapingaji wawepo.
Kwa hiyo nimwambie tu Rais Karia asivunjike nguvu, aendelee kupambana na crew yake ili kuhakikisha kwamba mipango mizuri aliyoweka katika nchi hii inakwenda inafanyaje, inafanikiwa. Na ndio maana leo imefika mara hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu kupitia waziri wa michezo dada yetu Anna, si ndio? Pamoja na nani, na Mwana FA, wanasema sisi tutachukua sehemu hii, tutamlipa mwalimu wa timu ya taifa ile, kwa sababu wameona namna ambavyo TFF inavyopambana kutengeneza mpira kwenye nchi. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Karia aendelee kupambana, asivunjike moyo. Mimi najua kuna watu kwa sababu za interest zao, kwa sababu wanasiasa wana mipango yao, kwa sababu kuna siasa za Usimba na Uyanga. Hii ndio shida inaonekana Mheshimiwa Karia hafanyi chochote. Lakini ninachosema, sisi ambao tunaona, sisi ambao tunaotembea, tunajua namna ambavyo walivyopambana na nchi ilivyosimama. Kwa hiyo unapozungumzia swala la Mheshimiwa Karia, mimi nafikiri TFF iko vizuri na football ya Tanzania imeendelea, na hivi sasa ninavyozungumza naye ni ya 39 kidunia, ni ya 5 kwenye bara la Afrika. Sasa ngoja nimalizie hapa. Unapozungumza ni ya 5 vipi? Unajua watu wanapozungumzia bara la Afrika wanashindwa kuelewa. Afrika nzima ina nchi 56. Nchi 56. Ukiondolea visiwa viwili ambavyo havishiriki katika mambo ya michezo, maana yake watu wanaoshiriki katika michezo ni nchi 54. Wenye mpira wao wanasema hawa kwenye ligi yao Afrika nzima ni ya 5 brother. Alafu anatoka mwandishi ametoka kushiba ugali wake huko na sukari sijui, anasema sio kweli. Kwa nini sisi tu watano? Kwa nini waache Afrika Kusini? Why? Uko makini? Uko sawa sawa? Kwa sababu tu au umenyimwa beji? Si ndio? Kwa sababu tu una beji ya kuingilia na nani kwenda kuangalia timu ya taifa. Haya yote unakwenda kuharibu Tanzania kwa sababu ya maslahi yao, kuambia soka la nchi liko sawa. Sisi ni watano kwa ubora brother katika bara la Afrika. Hatukufika pale kwa kupigiwa kura. Hatukufika pale kwa sababu tuna rangi nzuri ya bendera ya timu ya taifa. Tumefika pale kwa sababu ya uwezo, tumefika pale kwa sababu ya standard ya ligi yetu, na ndio maana vigezo tumekamilika. Tunachaguliwa kwa timu kwa taifa bora katika vilabu bora barani Afrika.
Kisugu, tumalize hii imekuwa ni tabia, si utaratibu. Vilabu viwili hivi, kimoja kikifanya vibaya kinaamini shirikisho la soka linachangia yeye kufanya vibaya na linambeba mwingine, na mwingine ni hivyo hivyo. Unadhani hii ni utaratibu? Na nafikiria ni kwa nini imejengeka hivi, kuamini kwamba Simba akifanya vibaya anakandamizwa na TFF, anabebwa Yanga ambaye anafanya vizuri. Yanga akifanya vibaya naamini anakandamizwa na TFF, anabebwa Simba.
Shida ni siasa za mpira zinaingia, ndio shida yake kubwa sana. Shida ni siasa za mpira. Na kwa nini nasema shida ya siasa za mpira? Kwanza, huwezi ukapata rais wa TFF, huwezi ukapata kiongozi yote mkubwa wa shirikisho duniani au katika bara la Afrika bila ya kuwa mtu wa mpira. Sasa shida ya Tanzania tunaingiza siasa. Sio kama unanielewa vizuri. Na hii imetengenezwa na baadhi ya viongozi wanaopewa madaraka, matokeo yake wakaharibu watu, ikawa ndio taswira kwenda kuzungumza mbele za nini? Za watu. Kwa sababu kweli lazima nikiri, kuna baadhi ya viongozi walionyesha dhahiri shairi mapenzi yao baada ya kwenda kusimamia kanuni. Nitakupa mfano mmoja katika nchi. Kuna kiongozi mmoja alikuwa anaitwa Michael Richard Wambura. Wakati wa Fati, nakumbuka kama kumbukumbu yangu itakaa sawa. Wambura alipokuwa katibu wa TFF, kila mmoja alijua Wambura ni mwanachama wa klabu ya Simba. Kumbukumbu yangu inanipa, tulikuwa tunacheza na Bandari Mtwara. Sikiliza vizuri, tulikuwa tunacheza na Bandari Mtwara, shamba la bibi. Kanuni za TFF walizoweka wakasema klabu ikichaguliwa wachezaji wanne kwenda timu ya taifa, mechi zake za ligi zitafanyaje? Zitasimamishwa. Bahati mbaya Simba wakachaguliwa wachezaji wetu watatu. Wakati wachezaji watatu ndio mastaa kwenye timu. Sasa sisi tukamfuata Wambura, bwana Wambura, unajua hawa mastaa watatu wameshachaguliwa timu ya taifa. Na wewe kiongozi uko hapo, si ndio? Hawa Bandari wametujia vibaya, watatuchapa. Airisha mechi yetu. Wambura anasema nimekaa hapa sio kwa ajili ya Simba. Nimekaa hapa kwa ajili ya kusimamia mpira kwenye nchi hii. Kanuni hizi Simba mnatakiwa kwenda kucheza huu mpira, siwezi kuahirisha. Simba tunakwenda tunapigwa goli 2 na Bandari pale. Bandari Mtwara Blaza, shamba la bibi. Watu wanaanza kutafutana. Kumbukumbu yangu inanipa vizuri. Wambura aliharibiwa vibaya sana gari yake. Michael Richard Wambura aliharibiwa vibaya mno gari yake na mashabiki wa nani? Wa Simba. Lakini nilimpongeza Wambura kwa sababu aliwekwepo pale si kwa ajili ya Simba, yuko pale kwa ajili ya nini? Ya taifa. Tumeelewa vizuri? Kwa hiyo huwezi ukampata kiongozi, huwezi ukampata kiongozi Wa kuitawala mpira kwenye nchi hii TFF, alafu kiongozi huyu akakosa kuwa na timu, maana yake anatoka kwenye sifa nini ya kuwa kiongozi wa mpira. Kinachotakiwa ukipewa madaraka, wewe kazi yako ni kuhakikisha kwamba kufuata kanuni na taratibu za shirikisho. Anakosea wapi kale? Sasa leo nikwambie, kuna klabu Tanzania ishakuwa ubingwa inaelekea kuchukua ubingwa mara pili wakipata. Hawa ndio waliongoza miaka mitatu ya Simba kuchukua ubingwa, kumkashifu Karia na kumtukana. Unasikia sasa hivi wanatukana? Unasikia sasa hivi wanamsema Karia? Kwa sababu zipi? Wamekaa kimya. Kiongozi nani wa TFF kabadilika? Hiyo ndio siasa ya mpira wa nchi hii. Hiyo ndio sababu ya mpira wa nchi kufanyaje? Kuharibika. Kwa hiyo swali lako ulioniuliza, shida jibu kwamba mpira umevamiwa na watu ambao sio nini? Sio wa mpira. Lakini kwa Karia mimi nafikiri amefanikiwa katika mpira wa nchi.
Ni Kisugu, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, amezungumza mengi sana mazuri. Chukua, ukiona limekukera ama aliendani na wewe, mwachie mwenyewe, atajua wapi atapeleka. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine. Nisema asante kwa kutuchagua sisi kwa sehemu ya familia yako.